Maana hiyo ilikuwa ni hatua tu ya kwanza.
Aha, yes, tuendelee.
Eh. Hiyo ni hatua ya kuingia. Huyo mganga na milango miwili.
Aha.
Huo wa kwanza ndo unaingia kinyume nyume.
Yeah.
Ukifika huo mlango mwingine inatakiwa uingie wewe kama ulivyo. Na mganga huyo ni wa kiume, sio wa kike.
Ina maana unavua nguo zote unabaki mtupu.
Ndio, huo mlango wa pili inabidi uingie ukiwa uko mtupu. Ndio unaingia kumsikiliza na unajieleza uko mtupu.
Na sasa naomba niulize kwamba nakuwa nimemgeukia mganga kipindi najieleza au inakuwaje? Na hapo kumbuka upo mtupu, je, unakuwa umekaa au inakuwaje?
Hauruhusiwi kukaa.
Aha.
Mganga yeye anakuwa ametulia pale, we unasimama na utupu wako ndipo unaanza kujieleza shida zako.
Nipo. Okay, bwana, karibu tena katika channel yetu hii pendwa kabisa. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa. Unayemuona ni mwanadada ambaye yeye hapa aliwahi kwenda kwa mganga na kwa mganga kwa ajili ya kusaka utajiri. Sasa leo ataenda kutupa hadithi kamili kwamba ilikuwaje, story kamili, visa na mkasa ambavyo vilimkuta hilo eneo. Je, masharti ya mganga yalikuwa ni yapi? Masharti ni ya kutisha na huwezi kwa macho ya kawaida huwezi mtu yote kuyaweza na kuyafikia. Dada, habari yako?
Salama.
Dada, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ashura Juma.
Ashura Juma.
Ndio.
Wewe ni mkazi wa hapa hapa Dar es Salaam?
Ndio.
Vipi sasa dada Ashura, tulisikia kwamba ulienda kwa mganga, labda unadai kwamba kuna mtu alikupeleka. Unaweza ukatupa kidogo hiyo story ilikuwaje kuwaje mpaka ukafika hilo eneo na masharti yalikuwaje?
Mimi hapa kabla ya kwenda kwa huyo mganga kutafuta utajiri, nilikuwa na familia yangu vizuri tu.
Utajiri. Yes.
Sema mimi ni mkubwa katika familia yetu.
Yeah.
Mimi ndo wa kwanza.
Ndio.
Kwa nikaona kukaa na familia na wadogo zangu wawili, ni wadogo na wanasoma, na nina mamangu, baba yetu aishatutorokaga. Nikaona bora nikajipangisha, ila huduma za nyumbani napeleka kama kawaida.
Ndio.
Kwa nikaamua kujitafuta, nikajitafuta, hatimaye nikafungua kigenge.
Ndio.
Nikafungua kigenge, nikaendeleza maisha yangu, nawasomesha wadogo zangu, mama namsaidia, mama yangu ni mgonjwa kidogo. Umri umeenda.
Ndio.
Katika kuhangaika hangaika, mimi nina rafiki yangu ambaye nilisoma naye.
Ndio.
Mwenzangu alisoma kweli, lakini alisoma hakuweza kupata kazi.
Ndio.
Alikuwa tu binti wa nyumbani.
Ndio.
Akaamua kwenda kutafuta maisha mbali na hapa.
Ndio.
Mimi nikamwambia nabaki naiangalia familia yangu, mimi siwezi kuondoka kwa sababu nina familia.
Ndio.
Akaenda huko, lakini juzi kati tu hapa amejipata, ana maisha mazuri. Na nikamwona kweli ana maisha mazuri, ana hela chafu.
Yeah.
Nikajiuliza mwenzangu amezipataje, lakini sikudadisi sana kwa sababu alienda kujitafuta.
Ndio.
Tumekaa kama wiki hivi. Ndo akaanza kunihadisia jinsi alivyopata hizo hela.
Ndio.
Kwa kweli mimi nisingeweza kufanya hivyo.
Kwa hiyo alikuhadisia kwamba bwana, mimi hizi hela nilizipata sehemu fulani, labda ambapo ndo kwa mganga huyo.
Alikuwa anakataa kuniambia kwanza.
Aha.
Alikuwa anajivutafuta tu kuniambia. Ila mimi nikamuomba aniambie kama ametumia njia rahisi na mimi niitumie.
Ndio.
Alijivuta kwa muda mrefu sana kuniambia.
Ndio.
Mpaka ikafika hatua ndo akaamua kuniambia sasa. Akanielekeza kwamba hizo fedha hajazipata hivi hivi, amehangaika sana, amedanga, ameuza, yani kila kitu anachokijua mimi amefanya.
Labda yeye mlikuwa labda unahusika husika naye kwenye shughuli zozote, labda party, kwenda kwenye majumba ya starehe, mlikuwa mnaenda wote?
Kiukweli alikuwa ananipeleka kunionyeshea tu. Si unajua mtu akijipata lazima akutambishie.
Aha. Ndio.
Ananichukua twende kwenye party, ananipeleka sehemu mbalimbali. Na mimi ndo maana nikavutiwa kwamba na mimi nitafute hela zangu anielekeze amezipateje ili na mimi nizipate.
Yes, ndio.
Kwa ndo akanielekeza kwamba amezipata kwa mganga, lakini sikumwamini.
Kwa kipindi hicho sasa.
Sikumwamini kwamba hela zote zile alizonazo eti tu amezipata kwa mganga.
Ina maana vitu gani labda alikuwa anavimiliki ambavyo mwenyewe vilikupelekea kwamba kutoamini kwamba hizi hela ni kwa mganga tu?
Cha kwanza, ana magari matatu.
Magari matatu aina gani hizo, Range au?
Ni Range Rover.
Aha.
Matatu.
Matatu hayo.
Ana nyumba mbili, ni kali.
Aha.
Bado ana hela, yani sijui nisemeje, yani ana hela.
Labda ana umri wa miaka mingapi huyo binti na mpaka akafuata hayo mafanikio?
33 sio mingi sana.
33.
Ndio.
Bado binti mdogo kabisa.
Ni binti mdogo. Tunaelekea, nasema yeye amenipita kidogo.
Ah. Aha.
Kwa alivyonielekeza kwamba amepata kwa mganga tu hivi hivi, sikumwamini. Ndo akaniambia na mimi anataka kunipeleka. Hawezi kuniambia yeye amefanya fanyaje mpaka amezipata hizo hela. Anataka nipeleke ili na mimi nikajionee kwa mganga.
Labda alikuwa na watoto au bado hajapata watoto?
Hamna, ila alikuwa na mtu wake. Alikuwa bado hajapata watoto.
Sawa sawa. Aha.
Kwa hiyo mimi nikamwambia nipeleke.
Kwa mganga hapo sasa.
Ndio.
Labda kwa mganga ilichukua siku ngapi kwenda au ni eneo gani? Unaweza ukatuambia bwana, kwa mganga ilikuwa sehemu fulani, umbali upo wapi? Yaani unaweza ukatuambia hivyo.
Yaani sehemu ya mganga ni milimani, sio sehemu ambayo iko plain tu kama hivi, ni milimani afu ni mbali, na unatumia ni gharama.
Eh. Eh.
Lakini kwa sababu yeye alikuwa na hela ndo yeye aliyenipeleka na gharama zote alikuwa anagharamikia yeye.
Na kipindi labda mpo kwenye gari, kuna stories zozote alikuwa anakugusia bwana, kwa mganga ukifika inabidi ufanye hivi na hivi, au ilikuwaje?
Alikuwa ananiambia tu jinsi nitakavyoenda nifanyaje, kama ndo nafika niingieje, alivyofanya, ila kuniambia vitu ambavyo yeye amevifanya.
Amevipitia eh.
Alikataa akasema natakiwa nikajionee mimi mwenyewe, maana akiniambia nitagaidi.
Ina maana vitu inaonekana vitakuwa vilikuwa ni vya hatari sana.
Inaonyesha vitu vilikuwa ni vya hatari, ndio maana alikuwa hataki kuniambia, ila mimi nikajikaza tu, nikajua labda mimi huenda itakuwa tofauti na yeye.
Mm. Mm. Kwa hiyo hapo mkatoka sasa, mnasafiri kwenda kwa mganga. Labda mlitumia siku ngapi hadi kufika eneo hilo?
Tulitumia siku 5.
Siku 5.
Kwa mganga ni mbali.
Kwa hiyo inamaanisha mlikuwa mnalala usiku na mchana mnatembea au ilikuwaje?
Tunalala kwenye gari, tunaamka tunaendelea na safari.
Mm. Mhm.
Na yeye kwa sababu anajua kila kitu aishajipanga kabisa. Kama vyakula alibeba, kila kitu ambacho kinahusika na kule alibeba kwa sababu alijua safari ni ndefu. Mimi ndo nilikuwa mgeni kwa sielewi.
Na hapo mnasafiri tu nyie mabinti wawili au pia na mume wake yupo?
Sisi tulikuwa tunaenda wawili tu, mume wake hakuhusika.
Na mlienda mlikuwa mnaifanya kama siri labda, yani kimya kimya bila kutambua majirani, ndugu na jamaa?
Tusingeweza kufanya hivyo kwa sababu hivi vitu ni vya asili.
Ehe.
Hata yeye kuniambia tu ni kwa sababu mimi rafiki yake.
Sawa sawa.
Alisema hivi vitu inatakiwa iwe siri. Hata mimi nikifanikiwa nisimwambie mtu yoyote.
Kwamba umevipata hivi vitu.
Ndio.
Ehe. Hapo sasa ni safari ya kwa mganga. Bwana mtazamaji, wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tupo na mwanadada anatupa kisa ambapo kwa mganga na utajiri ambao mabinti wengi mnaona mjini wanao, kumbe ni sehemu inajulikana kwa mganga. Naye pia anasimulia jinsi gani sasa, je, vitu gani wao wanavyopitia. Sawa, baada ya hapo ilikuwaje sasa?
Tukasafiri mpaka huko siku 5 zote hizo tunayoyoma tu kwenye gari, tunaamka mpaka tukafika.
Mm. Ndio.
Na kwa mganga ni mbali kwa kweli.
Yeah. Labda kwa mganga umesema ni porini sana, na huyo mganga alikuwa ni kijana tu au mzee?
Ni mzee wa makamu kidogo.
Sawa sawa.
Na yani ni anatisha kwanza, yani sura yake imejikunja kunja, ni mzee ila sio mzee sana.
Mm.
Kiufupi tu anatisha jinsi yeye alivyo. Kwa tukafika kule, akanielekeza jinsi hata ya kuingia.
Aha.
Kwanza inatakiwa uingie kinyume nyume.
Kwa mganga hapo.
Ndio.
Na kinyume nyume, labda unajua kuna waganga tunasikia kwamba mkifika pale kama mabinti wanaambia mvue nguo zote. Kwa wewe ilikuwaje?
Bado maana hiyo ilikuwa ni hatua tu ya kwanza.
Aha, yes, tuendelee.
Hiyo ni hatua ya kuingia. Huyo mganga na milango miwili.
Aha.
Huo wa kwanza ndo unaingia kinyume nyume.
Yeah.
Ukifika huo mlango mwingine inatakiwa uingie wewe kama ulivyo. Na mganga huyo ni wa kiume sio wa kike.
Ina maana unavua nguo zote unabaki mtupu.
Ndio huo mlango wa pili inabidi uingie ukiwa uko mtupu.
Mhm.
Ndo unaingia kumsikiliza na unajieleza uko mtupu.
Ah. Na sasa naomba niulize kwamba unakuwa nimemgeukia mganga kipindi najieleza au inakuwaje? Na hapo kumbuka upo mtupu, je, unakuwa umekaa au inakuwaje?
Hauruhusiwi kukaa.
Aha.
Mganga yeye anakuwa ametulia pale, we unasimama na utupu wako ndipo unaanza kujieleza shida zako.
Nipo yani hapo, yaani nasema ule uchi wa mnyama kabisa. Ah, inakuwaje sasa? Na hapo ulichukuliaje? Yani ulivumilia tu kwamba ina maana wewe ulikuwa tayari kwa lolote lile.
Kwa kuwa nimeshafika kule na safari ni ndefu, nikijifikiria jinsi ya kurudi tena.
Mm.
Hamna.
Na rafiki yako hapo mnakuwa naye wote au yeye anakuwa nje?
Inatakiwa abaki nje asiingie ndani, kwa sababu shida ni ya kwangu.
Sawa.
Ye muda wake umeshaisha.
Ndio.
Kwa hiyo naingia mimi kama mimi, ananielekeza tu, mimi nafuata maelekezo.
Sawa, ehe. Baada ya hapo?
Nikaingia huo mlango wa kwanza, nikaingia ndo na mlango wa pili nikiwa mtupu. Nimefika pale ndo nikamkuta mganga. Akaanza kuniuliza. Nimefika tu akaniuliza swali. Una shida gani? Na usikae, simama hivyo hivyo. Nikaanza kujieleza. Nikajieleza nikiwa nimesimama na ananiangalia, hapepesi macho pembeni afanye nini? Ananikazia macho.
Na hapo upo mtupu, yaani na maana hujavaa hata nguo ya ndani yoyote ile.
Yaani ni mtupu jinsi ulivyozaliwa.
Sawa sawa, ehe.
Nikaanza kujieleza kwamba mimi na shida na hela, chochote anachotaka mimi nitafanya, imradi nifanikiwe.
Chochote anachotaka utafanya. Mtazamaji, unasikia hapo kwamba chochote atakachotaka mganga atakifanya. Naomba tuendelee kutazama yeye. Baada hapo ikawaje sasa?
Akaniambia atanisaidia, lakini kwa masharti anayoyataka na niyafanye kweli hayo masharti.
Na labda ngoja nikuulize, wewe kipindi hicho tayari ulikuwa una mtoto au ulikuwa huna kabisa?
Nilikuwa bado sijazaa kwa sababu nilikuwa na familia inanitegemea.
Ina maana hapo hata kwenye mahusiano ulikuwa bado hujaingia?
Nilikuwa na mahusiano ila kuzaa ilikuwa bado.
Ah, una mahusiano tu.
Ndio.
Ina maana hapo hujawahi kujihusisha na mwanaume yoyote lakini.
Mwanaume ninaye, ila tulikuwa hatuna mpango wa kupata mtoto kwa wakati huo.
Ah, sawa sawa. Ehe, na hapo ulimtoroka lakini kwenda kwa mganga.
Yaani nilifanya siri, hamna ambaye alijua, ni mimi na rafiki yangu tu.
Sawa, tuendelee sasa.
Kwa akaniambia kuna masharti inabidi niyafanye ndo nipate hizo fedha ninazotaka mimi.
Ehe.
Basi nikamwambia mimi nipo tayari, niambie hayo masharti. Akaniambia sharti la kwanza. Ana masharti matatu.
Yaani masharti yake makubwa ni matatu. Na hayo yote, hebu mtazamaji wewe ambaye unanisikiliza, sikiliza kwanza hapo nikueleze. Kwa mganga ameshafika. Ameshaingia kama ulivyoambiwa uchi wa mnyama. Mganga anatazama. Na naambia mganga ni wa kiume sio wa kike. Zee lililoenda. Tuendelee. Baada ya hapo sasa tuende kwenye haya masharti matatu.
Akaniambia kuna masharti matatu. Sharti la kwanza.
Ndio.
Inabidi nikifika kwangu, getoni kwangu nakokaa, sitakiwi kulala ndani ya nyumba yangu.
Hilo ndo sharti la kwanza.
Sharti la kwanza, nilale nje, tena nikilala nje niwe mtupu.
Nje, nje yani inamaanisha kwa majirani au unajificha porini?
nje ya mlango wangu. Na mimi niko njiani. Hilo sharti la kwanza. Sharti la pili, nikizipata hizi hela sitakiwi kumpa mtu yoyote, hata awe ndugu yangu, hata shilingi 100.
Hayo yote ni masharti, na hilo sharti la pili japo unaweza kusema ni jepesi, ila la kwanza gumu zaidi. Ehe, tuendelee. Baada ya hapo?
La tatu sasa ndo zito kuliko yote.
Ndio, ndio.
Inatakiwa baada ya wiki moja nirudi niweze kufanya naye tendo la ndoa.
Na umesema ni mzee sana. Kwa kadiria alikuwa na umri wa miaka mingapi?
60 anaelekea 70 hivi. Yaani ni mzee sio sana yani. Ila ni mwili wake umedhoofika. Yaani anatisha kiufupi.
Kwa hiyo sasa hapo ikawaje kwenye kurudi baada ya wiki 3 kwamba urudi kwake kufanya naye tendo la ndoa?
Masharti yote hayo niliona ni mazito. Japo hili la kutokuwapa ndugu zangu hela lilikuwa ni kama la kawaida kawaida. Lakini hayo mawili hayo. Nikajifikiria, nikamwambia mimi hayo masharti mawili siyawezi. Labda hili moja. Na akaniambia hapo siwezi kukataa. Ninachotakiwa kufanya ni alichoniambia kwa sababu nimeshafika na kila kitu nimekiona. Kwa sitakiwi kukataa, na nikikataa kitanikuta kitu kibaya.
Ndio.
Kwa hapo kanipa wakati mgumu, nikaanza kuwaza hapa nafanyaje? Maana baada ya wiki moja inabidi nije nirudi na ni mzee, mimi siwezi kulala na mzee kama yule wa makamu kisa hela.
Ni mzee sana.
Ni mzee sana.
Lakini wazee ndo tunasikia wanatoaga huduma nzuri kitandani, labda wewe sasa kwa nini ulikataa?
Hapana, sio kwa mzee yule. Kingine nilale nje, mimi siwezi.
Kweli kweli masharti yalikuwa magumu.
Masharti yalikuwa magumu.
Je, hukutaka kuomba labda akubadilishie?
Nilimwambia, alinikatalia na ndo akaniambia siwezi nikaacha kufanya hicho kitu, nitakiwa nifanye kwa sababu nimeshaona kila kitu, siwezi nika cancel nikafanya nini.
Haya sasa, kwa hiyo baada hapo sasa ulianza muda huo huo kurudi au ilikuwaje?
Nikamwambia naomba niongee na mwenzangu nje.
Yes, yeah.
Nikatoka nje nikamwelekeza mwenzangu. Mwenzangu akaniambia hayo masharti aliyonipa ni madogo kuliko ya kwangu, ya kwake yeye. Sasa mimi sasa siwezi kufanya hivi, basi tugairi. Akaniambia huwezi ukagairi.
Kitakuta kitu kibaya.
Kitakuta kitu kibaya. Kwa hiyo uko tayari kukutwa na kitu kibaya au ufanye hivyo alivyokuambia. Sasa na mimi nikiangalia nina familia inanitegemea. Siwezi nikafa kijinga wakati kuna familia yangu. Nikafikiria kweli kuna masharti, kuna familia, nifanyaje? Ilibidi turudi kwanza siku hiyo hiyo. Kufanya chochote.
Nilisahau kitu kimoja. Pale kwa mganga, mganga naye ndani anakuwa yupo uchi au anakuwaje?
Kwa yeye jinsi alivyo anakuwa mtupu kwanza. Mnavyoongea wewe na yeye, ila ukishaondoka anavaa nguo. Ina maana mnavyoongea wewe na yeye inabidi muwe wote watupu.
Ina maana wote mnakuwa uchi.
Ndio.
Sasa hukuona labda kuhofia kuangalia sehemu za mzee zilivyo? Si unajuaga tena wazee walivyo.
Niliogopa, sasa nitafanyaje? Na nimeshaingia tayari na inabidi nieleze shida zangu. Na yeye kashaniona basi. Kwa ndio hivyo mimi nikarudi tu nyumbani.
Na mganga mnavyoongea anakuwa yupo mbali au mnakuwa mmesogeleana?
Yeye anakuwa yani hasimami mbali na wewe. Mnakuwa mnatazamana kabisa hivi. Yaani inakuwa kama zero distance hivi. Na unatakiwa uongee, umwangalie usoni, mnaangaliana hivi.
Hapo sasa ilikuwa ni hatari. Sasa zero distance ina maana hapo mnakuwa mmekaribiana sana na kidogo inakuwa ni hatari. Kwa hiyo wewe uliweza kujikaza kwa dakika zote hizo mpaka mnamaliza mazungumzo?
Nilijikaza kwa kweli na kumwangalia yule mzee na jinsi alivyo na utupu wake, nilijikaza. Na masharti aliyonipa ndo nikazidi kuchanganyikiwa kabisa.
Sawa. Sasa umesharudi na mwenzako nje.
Tukaamua kuondoka. Mimi nikamwambia amwambie mganga wake tunaondoka, tutakuja siku nyingine, maana mimi hapo nishakuwa nimevurugika tayari.
Ndio.
Kwa tukarudi, tulivyorudi mimi nikaanza kugoma kufanya hivyo.
Masharti yote ulianza kuyapuuzia?
Nilikataa.
Hakuna hata moja ambalo labda ulisema ngoja utekeleze?
Sikutekeleza hata moja kwa sababu yote ni magumu. Siwezi nikatoka mimi nikaenda kulala na mzee, siwezi nikalala nje utupu, siwezi.
Sasa baada hapo nini ambacho kilikuja kukukomboa ukabaki kwenye hali tu ya kawaida?
Na kusema ukweli, mganga yule alinisumbua. Maana alikuwa ananijia
usiku. Na hapo usiku ulituambia kwamba kuna vitu alikuwa anakufanyia mbele ya mume wako usiku. Unaweza ukatusimulia labda kidogo?
Alikuwa anakuja kwenye mfumo kama wa ndoto hivi. Naota kama kuna mtu nafanya naye tendo la ndoa. Kumbe ni yeye. Kuna mwingine, muda mwingine anakuja mchana kabisa ananitokea na ananiambia ulichokiota usiku ndio ndicho tulichokifanya. Kwa sababu umekataa masharti inabidi nikuforce.
Kwa hiyo ukawa na wewe unavumilia hivyo hivyo unafanya naye.
Nikawa navumilia kwa sababu siwezi kumwambia bwanangu nitaanzia wapi.
Na labda sasa bwana wako hajawahi kushtuka hata siku moja kipindi linatokea hilo, labda usiku mkiwa mmelala?
Ameshtuka mara nyingi sana. Sema huwa anajua kama ni ndoto tu.
Yeye anajua kama ni ndoto.
Anajua ni ndoto, huwa ananiambia usiku unakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tunapotezea kama ni ndoto tu.
Lakini wewe unaelewa kwamba ni yule mganga anakuwa amekuja.
Ndio, najua kila kitu na ananitokea na ananielekeza kabisa.
Na hapo labda amesha kutokea mara ngapi huyo mganga sasa?
Zaidi ya mara 10 anakuja tu.
Nyumbani?
Ndio.
Na sasa ndio sasa na amezidi kukusumbua. Uliwezaje kujiokoa mpaka sasa?
Yaani nilikaa sana, nilisahau kabisa kama kuna Mungu na kuna kanisa. Kwa sababu mambo niliyokuwa nataka kufanya ni ya kijinga, lakini kuna mtu nilienda kumuelekeza, mtu mzima wa makamu, nikamuelekeza jinsi ilivyokuwa, nikajua tu kabisa huyu hawezi akanitolea vitu vyangu nje. Ndo akanielekeza sehemu yeye anayofanyia, anafanya, anasali, akanipeleka, nikaombewa na nikaongea kila kitu ambacho nimekifanya.
Na yeye sasa mganga hakutarajia tena kurudi, hakurudi tena labda baada ya kwenda wewe kufanya mambo yako ya dini?
Yaani tangia nimeombewa, nimeongea kila kitu. Sijai muona amerudi tena
nyumbani kwako.
Na rafiki yangu ndiye aliyekuja kuniambia kwamba mganga amelalamika kwamba wewe umeenda sijui kanisani, umeomba sijui nini, mpaka pale wamemzuia. Maana mimi nikaanza mimi na Biblia kulala na Biblia.
Maombi, maombi na mimi. Kwa hiyo nilimdhibiti vikali, hata kuja alikuwa na shida.
Sasa rafiki yako je, upande wa wewe na rafiki mliendeleaje mpaka sasa?
Tuliacha kuongea kwa sababu aliona ambacho ilikuwa nakitaka yeye mimi nikifanye nilifeli, afu nishawaambia watu wengi tayari nimetoboa siri zake.
Na labda yeye utajiri wake bado unaendelea au hauendelei?
Yeye utajiri wake unaendelea kwa sababu bado anafanya hivyo vitu.
Sasa wewe au kuogopa labda kwamba mimi namsaliti rafiki yangu na rafiki yangu alitaka kunisaidia, wewe kuogopa hilo swala?
Hapana, sikuogopa kwa sababu kila mtu ana maisha yake. Mimi na ndugu zangu, yeye yuko peke yake. Mimi na ndugu zangu wananitegemea, yeye ana nani anamtegemea?
Yeye hana mtu yeyote ambaye anamtegemea?
Hapana, wazazi wake walishakufa na yeye ndo mtoto pekee.
Na wazazi walishakufa, kwamba walikufa before hajaenda kwa mganga au baada ya kwenda kwa mganga?
Wazazi alikuwa nao. Inaonekana katika hayo masharti sasa, maana hakunielezea masharti aliyopewa. Aliniambia tu ni mazito kuliko hata yangu. Ina maana yeye sijui alifanya nini, ila tulisikia tu wazazi wake wamefariki, wameanguka tu kama kuanguka.
Ana watoto, bahatika kupata watoto lakini?
Bado hajapata.
Kwa hiyo matajiri wengi hapa mjini wa kike kumbe wana siri zito. Tunaona kuna watu mastaa wana nyota zito, kumbe wao wote hayo mambo wanapitia kwa shetani na ambaye ndio waganga.
Ndio.
Bwana, asante sana wewe ambaye ulikuwa nami. Kama hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare. Chao mpaka wakati mwingine.